E bwana, karibu sana katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. E bwana, hili ni aibu kwa taifa la Tanzania na TFF kwa ujumla na soka la Bongo, kwa sababu kitendo walichokifanyiwa hawa Biashara United kiukweli ni aibu kwa taifa, kwani Biashara Sports Club imeweza kuondolewa katika mashindano ya shirikisho ambapo Biashara United ilitakiwa ishuke dimbani hapo jana katika mchezo wa kurudiana na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo imeshindwa kusafiri kutokana na ukata wa fedha inaokabili timu hiyo, hivyo Biashara United imeweza kutupwa nje na kupigwa faini ya dola za Kimarekani 20,000. Hivyo tunaona kwamba ni jinsi gani mpira wa hapa kwetu ulivyokuwa ni mgumu, kwani Biashara United ni timu ambayo ilikuwa inaonyesha matokeo mazuri inapokuwa inaingia uwanjani, lakini imeshindwa kusafiri kutokana na ukata wa fedha na kushindwa kuweza kupata usafiri. Kwa hiyo timu hiyo imeweza kuondolewa na CAF katika mashindano hayo, na sasa Biashara United haipo, na pia imeweza kupigwa faini ya dola hizo milioni dola za Kimarekani 20,000. Kwa wewe mshabiki wa soka na mpenzi wa soka, je, una maoni gani kuhusu hili au unawaambia nini shirikisho la soka? Na pia naweza kusema kwamba huu ni muda wa TFF, Biashara United pamoja na Yanga kuweza kuwaomba radhi Simba Sports Club, kwani nafasi nne walizozitoa Simba Sports Club inaonekana zimeenda bila ya mafanikio, ingawaje Biashara United ilikuwa ina mwendelezo mzuri katika mechi zake, lakini nayo pia imeweza kushindwa kuendelea kutokana na ukata wa fedha. Hebu tuwekee komenti yako hapo chini tuweze kujua kwamba wewe shabiki una maoni gani katika mchezo huu wa soka, na je, una maoni gani kuhusiana na biashara kushindwa kuendelea katika hatua yake ya marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Sudan.